Mambo vipi mtazamaji wa Bora Media, shukrani sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu and big thanks kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Kuna msemo mmoja huwa unasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Binafsi mimi siku ya leo nimeistaajabu ya Musa, ila imekuwa mtihani kuyaona yale ya Firaun. Kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, mama wawili, Mama Taraji, Mama Tahia, mke wake na Petimani wa kuache. Esma bwana, kama ambavyo unafahamu huwa kuna ile AK yake anaitwa Yuda. Sasa hatimaye uyuda wake ameanza tena uyuda, watu wanasema we Esma wewe, kwa nini unamfanyia hivi Tanasha? Lakini kwa nini unaishi kama binadamu ambaye hana huruma na mwanamke mwenzie? Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni makubwa. Tunaambiwa mambo yashakuwa makubwa ise. Esma Platnumz amemposti Hamisa Hassan Mobeto katika Instagram page yake na kuweza kama kuacha alama ya kuuliza fulani hivi, na yani watu wakawa wanajiuliza ameanza lini kufanya haya mambo. Ni kwamba dhahiri wameanza kumpiga Tanasha matukio na moja kwa moja anafanya hivyo ili Tanasha ajiongeze, sababu kuna ule msemo mwingine unasema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji ili mkasi au ile mashine isiweze kukupitia, kwa sababu hakuna mtu ambaye atanyoa nywele ikiwa imeloana, si ndio? Kwa hiyo dhahiri ni kwamba Tanasha umefika wakati wa kujiongeza na kuangalia ni namna gani anaweza akaanza kufungasha virago vyake na akaweza kurejea kwao Kenya kwa haya ambayo yameanza kutokea. Tunafahamu kwamba Esma Platnumz ni dada wa Diamond Platnumz, lakini ni miongoni mwa mawifi ambao umekuwa na mambo mengi sana mpaka imefikia hatua wanamuita Yuda. Kwa nini wanamuita Yuda? Amekuwa ni mtu fulani ambaye ni msaliti. Alikuwa rafiki mkubwa wa Wema kipindi Wema yuko na Diamond Platnumz. Esma ni mtu ambaye yoyote yule ambaye atakuwa na Diamond Platnumz atakuwa ni rafiki yake, na mwisho siku hata ule urafiki ikitokea wakaachana naye urafiki unakufa, mpaka watu wakaamua kumuita Yuda. Imekuwaje kwa Hamisa siku ya leo na mpaka watu kusema kwamba ameanza kurudia Yuda yake? Esma amemposti Hamisa kupitia Instagram page yake, alafu akaandika kwamba yaani akaandika ile M, akaka M, alafu akaka vile vi-emoji kama vya kudamshi au kama vya halo, si unavijua vile, kama unatumia WhatsApp utakuwa unaviona, ila kwa mtu ambaye unatumia Instagram utakuwa unaviona. Kwa mtu sema ni kwa mtu ambaye ana simu ya smartphone, ukienda pale katika vile vi-emoji utavikuta vidole vitatu vimeinuliwa hivi. Kwa hiyo vile huwa vinasimama kwa vitu vingi sana. Baadhi ya watu wakasema kwamba EM inamaanisha nini? Hamisa anaitwa Hamisa Mobeto au anamaanisha Mobeto? Wengine wakasema au anamaanisha amependeza, amenoga, amedamshi. Lakini mbona amedamshi au amenoga haianzi na M? Yani anamaanisha nini? Baadhi ya watu wakaanza kukaribisha maneno na kusema kwamba hii anamaanisha mke wa kaka. Watu wakasema au si bora angesema wifi, na kama wifi angeweka W, si ndio? Ina stand for wife, wife, wife nini hivyo. Lakini mbona ameweka M? EM ina stand for mke wa kaka. Watu wakaanza kusema au mkwe, mkamwana, mama watoto. Unaona, baadhi ya watu wakaanza kuikaribisha hivyo kama vile wanaweza kurekebisha, tuseme kama wanamlisha maneno mdomoni. Yani wewe mtu umeweka M, kila mtu anaanza kuongeza herufi zake kule mbele. Na comment zimekuwa nyingi sana mpaka dakika hii amefanya vile, lakini hakuweza kuelezea kwamba amefanya vile kwa msingi gani, amefanya vile hakimaanisha kitu gani, lakini yeye amefanya tu vile. Watu wakasema kwamba labda kuna jambo kubwa ambalo amelimaanisha, ngoja tuone. Unaona, haya, ngoja tusubiri inakuwaje, lakini mpaka dakika hii hajasema kitu chochote kile. Ila baadhi ya watu wameanza kurejesha matukio nyuma na kusema kwamba hata Zari alianza kufanyiwa hivi, na mwisho wa siku mambo yakawa mengi, akafanyiwa vituko, hatimaye Zari akaondoka. Na kipindi anamfanyia hivi Zari alikuwepo Hamisa. Baadhi ya comment zimekuwa nyingi sana, na kwa mujibu wa comment nikasema nisizungumze mimi, nipitie baadhi ya comment namna ambavyo zimeandikwa, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu. Baada ya Esma kuposti ile picha, Hamisa alikuwa amenoga kweli kweli, amevaa kigauni fulani hivi na tuviatu. Esma akaandika tu ile M. Mtu mmoja akakomment akasema umeanza lini kumposti Hamisa na kwa sababu gani? Mwingine akacomment akasema, akacheka akasema anacheka kwa sauti. Mwingine akacomment akasema this family and it is drama. Mwingine akacomment akasema jamani, mbona mmezidisha drama sana hii familia? Ngoja tuone itakuwaje. Mtu mwingine alicomment akasema kazi imeanza, kuna pov laja. Mwingine akacomment akasema pale Yuda anapokuwa kazini, Tanasha kazi unayo. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hachelewi wala hawai. Mwingine akaenda kucomment pale chini Akasema kwamba kabisa binadamu yatupasa tuishi kwa kupendana, cause hakuna ajuae kesho yake. Kwa hiyo si mbaya Esma kuanza kumpenda mzazi mwenzake na kaka yake. Mwingine akacomment akasemaje, mke, nimemalizia hiyo caption, alikuwa anamaanisha mke wa kaka. Mwingine alicomment akasema kwamba dunia ina joto sana jamani, sijui wapi tutapata upepo wa kupata baridi. Mwingine akacomment akasema makubwa, mbona leo imekuwa hivi? Comment nyingine ikasema kwamba Tanasha, matukio haya yalianza kwa Zari, utaambia nini watu? Yuda yupo kazini. Mwingine akacomment akasema kwamba mmeona amenunua nyumba yake, hatimaye mmeanza kujipeleka kwake. Baada ya kusikia amejenga nyumba ndio mmeanza kumposti, mbona huko nyuma mlikuwa hamumposti? Na tayari nikufahamishe kwamba nilishakuletea story kwamba Hamisa amejenga nyumba yake ambayo mpaka dakika hii hajatufahamisha iko maeneo gani, lakini rasmi amehama katika nyumba ambayo alikuwa anaishi na amehamia katika nyumba mpya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba labda wameona ametoka katika kumsumbua kaka yao kuomba kodi, ndio maana wanaona wamposti baada ya kuona amehamia katika nyumba, au kuna ukaribu kati ya Esma na Hamisa umeanza kuwepo mpaka Esma amejikuta uvumilivu unamshinda kule inbox au kwa WhatsApp wapi na wapi, akaona ni bora ampost kupitia Instagram page yake. Watu wengine wamewaza hivyo na kila mmoja amekuwa akiwaza kile ambacho anakifikiri. Lakini kuna baadhi ya comment zinasema kwamba Tanasha ajiandae, ni muda wa kupigwa matukio, kwa sababu Esma na mama yake ni watu ambao wamekuwa siku hizi si marafiki wa Hamisa. Walikuwa ni marafiki wakubwa sana huko nyuma kipindi Hamisa ameanza kudate na Diamond Platnumz, na that time Diamond alikuwa yupo na Mama T ambaye ni Zari, lakini wao walikuwa ndio wanashona sare. Esma na Hamisa wanavaa madera sare, wanashona vitambaa sare, wanaenda kwenye mapati nini na nini. Hamisa atenda madale, watakaa pamoja, vitu kaa hivyo. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanamsaliti Zari na wanajua kabisa Diamond yupo na Zari, lakini wanamuingiza Hamisa ndani, wanajua kabisa Hamisa anatoka na Diamond na hawakuweza kumwambia Zari. Kwa hiyo moja kwa moja baadhi ya watu wamekaribisha mambo wakasema kwamba hata Hamisa sasa hivi inaonekana labda Diamond amejenga hiyo nyumba, kwa hiyo wamekuwa sawa Hamisa na Diamond, ndio maana Esma amewiwa kumposti wifi yake na kumaanisha mke wa kaka kama ambavyo watu wanasema. Yote heri, tusubiri litakalotokea. Lakini kitu kingine watu wakasema, unajua Esma ni Yuda. Esma kipindi Diamond ana date na Wema, Esma alikuwa ni rafiki wa Wema, lakini hapo hapo katikati Diamond akawa anajiiba kudate na Peniel Mwingilwa Penny, VJ Penny. Esma akawa rafiki wa Penny, huku ni rafiki wa Wema, anang'ata na kupuliza. Jojo hivyo hivyo, Jokate hivyo hivyo. Watu kanasema kwamba mbona sasa huyu anakuwa hivi? Kwa yeye ni bendera ufuata upepo, wifi ambaye atakuwa anampa vitu ndio wifi yake. Kitu kingine ambacho kimeonyesha kwamba kuna ukaribu na kuna siri ambayo iko behind ni vile ambavyo Esma na mama yake hawajasupport ngoma ya Tanasha ambayo inaitwa Lavi, amemshirikisha Mbosso. Toka nyimbo imetoka mpaka leo hakuna sehemu ambapo Esma na mama Dangote waliweza kusupport ile ngoma, kusema kwamba Tanasha ametoa ngoma basi tumsupport. Hawajaposti, wanapostigi ngoma za watu wengine, lakini ya Tanasha hawajaisupport mpaka dakika hii. Toka ngoma imetoka ni kama wiki moja sasa, hawajasupport popote pale. Kwa hiyo watu wanadhihirisha kwamba ni kweli yale mambo ambayo yanasemwa kwamba Madale kuna baadhi ya vitu vinaendelea, itakuwa ni kweli kuna vitu vinaendelea, na ndio maana wamekuwa hata wameshindwa kumsupport katika ngoma yake. Lakini je, huku kumposti Hamisa Esma ameanza lini? Kwa sababu kuna baadhi ya interview huko nyuma alikuwa amekaririwa anasema kwamba yana ukaribu na Hamisa, na ilifikia wakati alikuwa anamchamba katika mitandao au huko Instagram anampiga vijembe na Juma Lokole, wanamchamba Hamisa kweli kweli, oh mchawi sijui nini. Nakumbuka kipindi kile voice notes za Hamisa zimevuja akiongea na Maalim yule alikuwa anamsomea dua, hey, unamroga kakaangu ili akununulie nyumba sijui na nini, mchawi wewe na utopata mume kukuoa. Walikuwa wanamtukana sana Hamisa. Leo kwa nini amemposti Hamisa? Yaani ni kitu gani kimemsukuma kumposti Hamisa katika peji yake na kuandika hiyo kuacha alama ya kuuliza? Ndio maana watu wameanza kukaribisha kwamba mke wa kaka, yaweza kuwa Hamisa na Diamond wameanza kuwa sawa, na ndio maana Esma amewiwa kumposti Hamisa. Sasa mimi sijui, hayo ni maneno ya watu. Kupitia hichi ambacho nimekuelezea na kimetokea huko Instagram na baadhi ya comment za watu namna ambavyo wamekuwa wakizungumzia, kwa upande wako una lipi la kusema? Unamshauri nini Hamisa kama ni kweli hii familia imeweza kurejea kwa Hamisa? Ni kitu gani ambacho utamshauri kuwa nacho makini, kwa sababu ni familia ambayo kama unakumbuka kuna mambo mengi sana yalitokea, walikuwa wakimsema vibaya, wakimdhihaki, wakimuongelea vibaya katika ma-interview, wakimchamba, waliunda hata hizo peji za kumtukana. Wewe unamshauri kitu gani? Kwa sababu kama ni kweli wamerejea maguu yote, ni kwa sababu baada ya kuona amejenga nyumba, sijui kuna mtu anasema baada ya Hamisa kujenga nyumba, kwa hiyo wameona tutanyooshana tu, kama mtu ameshakuwa na pa kukaa, hatuna pa kumgusia, kodi atalipa mwenyewe, kama amepanga kweli, kama ni nyumba amejenga, mtoto atasomesha.
Haya, wapi tutapata la kumuonea? Basi tuungane tu, kwa sababu kuna muda mwingine watu wanasema kwamba mtu akishindwa kuwa adui yako atabidi tu awe rafiki yako, ili mradi tu akawe karibu na wewe. Kwa hiyo ngoja tuone kitakachotokea. Mimi ni mjumbe tu, na siku zote mjumbe haiwawi. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comments, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie siku njema, kwa heri.